Nairobi.
Kwingineko, wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais William Ruto wameendeleza shutuma zao dhidi ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kutokana na kile ambacho anadai kuwa ni uchochezi. Wanasiasa hao wamedai kuwa Matiang'i amekuwa akipanda mbegu za uhasama na kusahau majukumu yake ya kuhakikishia Wakenya wote usalama wao. Clement Masombo akifuatilia ziara ya Ruto katika kaunti ya Nyeri alituandalia taarifa ifuatayo.
Piga kambi siku tatu katika kaunti ya Nyeri. Hatimaye naibu rais William Ruto ametamatisha kampeni zake katika eneo hilo kwa kufanya mikutano ya hadhara eneo bunge la Kieni.
Those who want to compete with us, they should compete with us on ideas and on a plan. They should not use the criminal justice system to threaten our supporters or to blackmail those who want to work with the Hustler Nation.
Siku ya tatu ya ziara ya Ruto ilianza kwa mkutano wa hadhara mjini Mweiga kabla msafara huo kuelekea maeneo ya Endarasha, Charity, Kiawara na kumalizia mjini Nairutia.
Under our administration, the criminal justice system will be used to fight crime, to fight corruption, and it will never be used to fight our political competitors.
Naibu wa rais aliwahimiza wakazi wa Kieni kujiunga na chama chake cha UDA na kumpigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Si tuko na chama hii ya Wera ni Wera, si tuko na mpango hii ya bottom up, tuko ready, hatuko ready?
Viongozi walioandamana na Ruto wakiibuka tena na shutuma dhidi ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i.
Pale jana Kisii ameanza siasa ya kupiganisha majamii na kuleta furugu kati ya jamii yake na jamii ingine. Yeye ni waziri wa usalama, ndio anatakiwa kulete watu pamoja.
Yule CS Matiang'i, uache kiburi my friend. Wewe umepewa cheo ya kuprotect Wakenya wote. Wacha kutisha Wakenya na maneno ya vita kwa uchaguzi. Na kwa hivyo wale wako na hangovers akina Matiang'i wajue Kenya wameenda mbele, na sisi ni watu wa amani na tunafanya siasa yetu na njia ya amani.
Naibu wa Rais William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku tatu katika kaunti hii ya Nyeri kwa kuomba wakazi wa kaunti hii kumchagua itakapofika mwaka ujao. Hapo kesho Ruto anatarajiwa kuendeleza kampeni zake katika kaunti ya Laikipia na Nyandarua. Clement Masombo, KTN News.